Business Development, Kwema Group of Companies. Kiwanda hiki kinaitwa Kwema Food and Packaging, ndio trade name yake, lakini kikiwa chini ya Kwema Private Primary Schools. Kiwanda hiki kwanza kimejengwa kwa muda wa mwaka mmoja na nusu takriban. Uwezo wa kiwanda hiki, kina uwezo wa kuzalisha tani 75 kwa siku, na ni kiwanda ambacho ni cha kisasa sana, ni automated. Kiwanda ambacho kinazalisha unga ambao si rahisi kuelezea, lakini kama mtu unataka afya iliyo bora na kujenga familia yenye nguvu, yenye watoto wenye afya, basi nadhani unga huu unastahili. Kwanza kabisa unga huu, mahindi yanapokuja hapa tunakuwa tumeyapima kwanza, tumepima temperature yake na moisture yake ikoje, lakini tunapoingiza kwenye mashine zetu uchafu unakuwa separated automatic, kila kitu kinaenda peke yake, na baada ya kukoboa unga recovery yake ni asilimia 80 mpaka 85, pumba ni asilimia 15. Inamaanisha kwamba hata kila kiini ambacho huwa kinatoka kinakwenda kwenye pumba kinabaki kwenye unga. Lakini kwa uzuri zaidi ina mashine ya premix ambayo inachanganya vitamins na madini mbalimbali kama zinki, madini ya chuma, vitamin B. Kwa hiyo vinachanganywa pale. Kiwanda kinatarajia kuzalisha ajira takriban 70. Katika hizi ajira 70 wakiwemo wataalamu wa food processing na watu wa mazingira, watu wa safety, kila kada tutagusa, human resources, kila kada itaguswa kwa maana ya uendeshaji ulio makini wa kiwanda hiki. Lakini tuna mpango mzuri mwingine wa uzalishaji kusapoti wakulima ambao wako around maeneo haya ya Kahama, Shinyanga, kwa sapoti katika mfumo wa kwamba watalinki pamoja na kiwanda kupata direct market kiwandani, lakini pia tutawasapoti kwenye ukulima wa kisasa ili kuweza kuzalisha kwa wingi na kuwafanya wao waweze kupata chakula ambacho kinastahili kwa ajili ya kuondoa hali za utapiamlo. Kama tunavyojua vijijini kuna utapiamlo mwingi. Asilimia kubwa ya watu wakazi wa vijijini wanakuwa na utapiamlo. Ni kwa sababu wanakula vyakula ambavyo aidha havina virutubishi, aidha ni mazingira menyewe. Lakini natumaini kwa kupitia kiwanda hiki sasa na mpango kazi tulionao, watapata chakula ambacho kinastahili kwa afya. Nikuhakikishie tu kwamba kiwanda hiki si tu kinaweza kusaga kikatengeneza unga wa sembe. Kiwanda hiki kinaweza kutengeneza ngano, kiwanda hiki kinaweza kutengeneza chochote. Lakini focus yetu ya kwanza sasa hivi ni kwenye unga wa mahindi. Ndicho ambacho ndio zao ambalo liko around hapa na tunaweza kulipata kirahisi. Kwa hiyo kiwanda hiki kitazalisha sembe kwanza, ambacho ndio kwanza inaanza kuzalishwa, lakini tutakuwa na dona. Kiwanda hiki kinazalisha dona pia. Umeona? Kwa hiyo ni mfumo tu, kubadilisha mfumo kidogo kwamba sasa nataka dona, kwa hiyo una vitu baadhi unastopisha mashine baadhi, mashine zinaendelea. Kwa hiyo mimi nafikiri product mbili zitazalishwa hapa, dona na sembe. Lakini sembe ambayo unaitoa hapa sidhani ina virutubisho bora kuliko dona ambayo unaiweza kununua kwenye maeneo mengine.